Kauli ya Lissu bwana imemfanya hata wanachama wa chama cha CCM waweze kuona kabisa kwamba ni nafasi pekee na mlango uko wazi, yaani muda wote na saa yote, kwa sababu tunajua chama cha CCM kimekuwa ni chama bora sana katika utawala wake, lakini pia kinachoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa mwenyekiti wa chama hicho cha CCM, lakini pia akiwa ni rais wa awamu ya sita katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kwa Lissu bwana, karibu chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa ile kauli yake bila shaka imewafanya wanachama wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kiweze kuona kabisa kwamba yani Lissu naye bwana ni kana kwamba ameonekana kuwa na UCCM ndani yake, na yote kwa yote nafikiri hakatazwi mtu na wala pia hakataliwi mtu kuweza kuja kwenye chama cha CCM. Yote yanawezekana, lakini kwa sasa hivi ni kwamba tunawaachia wao, Freeman Mbowe akiwa kama mwenyekiti, lakini pia na Lissu kwa hili sakata ambalo mpaka sasa hivi pia kidogo limekuwa kwenye gumzo kubwa sana, na wanachama pia wamekuwa katika mikutano, lakini pia na hata vikao vya siri kuweza kujua kabisa kwamba je, ni nani ama kwa yupi atakayependekezwa rasmi kabisa kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, ambapo kwa nafasi nyingine kwa mwaka 2025 endapo kama tutakuwa na pumzi na afya, manake atakuwa akichuana na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM. Ila cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.